الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الدرس 31. اليوم يوم المرحمة. Tukiwa tunaendelea na darsa zetu za asiratu nabawiyya, tukiwa tunamsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na matukio yaliyojiri katika maisha yake toka katika mwaka wa 8 Hijiria. Tumeona katika darasa zilizopita katika mambo yaliyotokea mwaka wa 8 ni baadhi ya vita ambavyo vilitokea katika mwaka huo, ikiwa ni kupelekwa jeshi sehemu za Mu'ta, kadhalika masala ya Fathu Makka ambayo tunaendelea nayo. Tumeona namna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyojipanga na masahaba zake katika kuingia katika mji mtakatifu wa Makka. Sasa darasa ya leo inaendeleza mfululizo huo wa Fathu Makka, kutekwa Makka na kuwekwa chini ya usimamizi na utawala wa Waislamu wakiongozwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kichwa cha habari kilichopo hapo, al-yawm yaumul marhama, leo ni siku ya kuhurumiana. Maneno haya yametoka katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yana sababu tutaiona. Anasema al-muallif, lamma arada ar-rasul sallallahu alayhi wasallam dukhula Makkah, wakati alipotaka Mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia Makkah, qala li'ammihi al-Abbas radiyallahu anhu, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia ammi yake ambaye ni Al-Abbas, ihbis Aba Sufyana inda mururi al-khayl, mzuie Abu Sufyan wakati wa kupita farasi, wakati farasi na msafara unapita wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awaone. Katika riwaya ambayo imethibiti, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia ihbis Aba Sufyana inda khatmi aljabal, mzuie Abu Sufyan pale katika mbinyo, katika ufinyu wa jabali, kwenye njia ile ya dhiki, hata yanzura ila almuslimin, ili awatazame Waislamu, hawaone Waislamu namna wanavyoingia. Tayib, hapa imekuja ihbis Aba Sufyan inda mururi alkhayl, mzuie Abu Sufyan wakati wa kupita msafara, liyara jeisha almuslimin, ili alione jeshi la Waislamu. Famarrat alqabail birrayat, yakapita makabila mbalimbali na bendera, ikawa kila kabila wamepewa kiongozi wao na bendera yao, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ja'ala alqabaila.
Fi katiba, alijalia waliweka alqabail tamurru katibatan katiba, yani kikosi baada ya kikosi. Katiba alqit'atu min aljaysh, kikundi cha watu katika jeshi ni katiba katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo akawaweka katika vikundi vikundi. Wa Abu Sufyan yaraha, na hali ya kuwa Abu Sufyan anaviona hivyo vikundi vinavyopita. Aya anauliza kina nani hawa? Tuambiwa hawa ni watu fulani. Hawa ni kina nani? Hawa ni fulani. Falamma marrat qabilatu al-ansar, lilipopita kabila la Ansar, yani Ansar kwa Aus na Khazraj wakafanywa pamoja katika kikundi chao wao, katika kabila aliyebeba bendera, wakana hamila rayatiha Sa'd ibn Ubada, wakana hamila rayatiha Sa'd ibn Ubada, na alikuwa mwenye kubeba bendera ya Ansar ni Sa'd ibn Ubada, yani wakana Sa'd ibn Ubada hamila rayatiha, na alikuwa Sa'd ibn Ubada ndiye mwenye kubeba bendera ya Ansar, bendera yake. Faltafata ila Abi Sufyan Sa'd bin Ubada radhiyallahu ta'ala anhu, akamgeukia Abu Sufyan, akamgeuzia uso, akamtazama. Waqala lahu, na akamwambia, al-yawmu yawmul malhama, leo ni vita, siku ya vita. Yani anamtambia Abu Sufyan, taona, al-yawmu yawmul malhama, leo ni siku ya vita. Al-yawma tustahallu al-Ka'ba, leo itahalalishwa al-Kaaba. Leo al-Kaaba itakuwa halali, yani itakuwa halali watu kupigana na kumwaga damu, badala ya kuwa ni haram, sasa leo itakuwa halali. Faqala Abu Sufyan habadha yawm adh-dhimar. Tahbidh maana yake ni kutoa hongera, kama kupongeza, basi pongezi kwa siku ya dhimar. Yawm adh-dhimar wanaeleza ni siku ile ya kutekeleza kile ambacho ulipewa ukihifadhi. Basi ni hongera kwa siku ya kutimiza utekelezaji wa amana, ile amana ambayo umepewa. Mtu umepewa amana uhifadhi, kwamba kaa nayo hii. Sasa ikiambiwa fulani hamil dhimar, fulani ni mwenye kuhami dhimar, yani yahmi ma yajibu alayhi hifdhu, kama fulani anakihami, anakilinda kile ambacho kinapasa juu yake kukihifadhi. Kwa hiyo leo ni siku, ni uzuri ulioje wa siku wa kukihifadhi kile ambacho tumepewa tukihifadhi. Faqala Abu Sufyan, akasema Abu Sufyan, habadha yaumu dhimar, hongera kwa siku ya kukihifadhi tulichopewa tukihifadhi. Falamma marra ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qala lahu Abu Sufyan, alipopita Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Sufyan, Abu Sufyan akamwambia, awa amarta biqatli qaumik, je, umeamrisha kuuawa jamaa zako? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakuja akiwa na masahaba zake, bendera ya kikosi alichokuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa imeshikwa na Zubair bin al-Awwam. Abu Sufyan akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza swali hilo kwanza, umeamrisha kuuawa jamaa zako? Qala la, akasema hapana. Fadhakara lahu kalama Sa'd, akamtajia maneno ya Sa'd bin Abi Waqqas, ya Sa'd bin Ubada radhiyallahu anhu. Faqala Alayhi salatu wassalam, akasema alayhi salatu wassalam, kadhaba Sa'd, kadhaba Sa'd. Haya ni maneno kwa watu wakati ule, watu wa Madina wakitumia kadhaba fulani kwa maana akhta, kadhaba fulan. Wala yajuzu tanzilu kalami almutaqaddimin bimafhumi almutaakhirin. Kwa maneno haya alikuwa kadhaba fulan, kama ilivyokuja kadhaba Abu Sanabil kwa maana akhta, amekosea Saad. Al-yawm au al-yawma yaumul marhama, leo ni siku ya kuhurumiana. Al-yawmu au al-yawma tuksa al-Kaaba, leo ni siku ambayo itavishwa al-Kaaba. Al-yawm ya'izzu Allahu Quraisha, kimekuja katika hadithi kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari min hadithi Urwa, kadhaba Sa'd walakin hadha yawmun yu'azzimu Allahu fihi al-Ka'bata wa yawmun tuksa fihi al-Ka'batu yu'azzimu Allahu fihi al-Ka'bata wa yawmun tuksa fihi al-Ka'batu. Lakini leo ni siku ambayo itaadhimishwa ndani yake al-Kaaba na leo itavishwa al-Kaaba. Thumma akhadha ar-raya min Sa'd wa a'taha ibnahu, kisha akaichukua bendera kutoka kwa Sa'd na akampa mtoto wake. Thumma akhadha ar-rayata min Sa'd, kisha akaichukua bendera kutoka kwa Sa'd ibn Abi Waqqas wa a'ta Sa'd bin Ubada afwan, wa a'ta ibnahu au a'taha ibnahu, na akampa mtoto wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwanza alipofika Al-Hajun akakita bendera yake hapo sehemu za Mualla kule, kama tulivyoelezea, akamwamrisha Khalid bin Walid aingie katika sehemu Makka kwa sehemu ya chini, kwa sehemu ya Kuda, na yeye akaamua kuingia katika upande wa juu ya Makka kada. Kisha pakatangazwa kama tutakavyoona katika sehemu ya pili katika darsu thani wa thalathun kwamba kuna watu watakuwa wamepewa amani, atakaye ingia ndani ya nyumba yake akafunga mlango, huyo atakuwa na amani. Atakayeingia msikitini, ikatangazwa pia atakayeingia nyumbani kwa Abu Sufyan. Yote kutaka kumkirimu Abu Sufyan kwa sababu ndiye sayyidi wao kwa wakati ule. Alafu inda almaqdira, kusamehe wakati wa kuweza. Pale unaweza kutekeleza chochote kwa yule aliyekukosea ukamsamehe, huo ndo msamaha wa kweli. Alafu inda almaqdira, msamaha wakati au mbele za kuweza. Lamma dakhala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam Makkah, alipoingia Mtume sallallahu alayhi wasallam Makkah, afa anil qurashiyin, aliwasamehe Makuraish. Afa anil qurashiyin, aliwasamehe Makuraish. Wanada munadihi, na akalingana mlinganizi wake. Man dakhala dara, atakayeingia kwenye nyumba yake. Man dakhala dara, atakayeingia kwenye nyumba yake. Akuja man dakhala almasjida, atakayeingia msikitini. Ameleta hizi riwaya tofauti tofauti, yani kwa sigha ambazo ni tofauti ilivyokuja katika hadithi, na hii si nzuri katika masala ya ikhtisar na khulasa. Alfadhi na nusus zinabaki vile vile, huwezi kufanya ikhtisar. Na hii ni hadithi imekuja katika Sahih Muslim.
Lafdhi la hadithi imekuja man dakhala darahu wa aghlaqa babahu fahuwa amin. Tabidi muandike hivyo kwamba hadithi imekuja namna hiyo, Man dakhala darahu wa aghlaqa babahu fahuwa amin, atakayeingia kwenye nyumba yake na akafunga mlango wake basi yeye ni mwenye amani. Wa man dakhala almasjida fahuwa amin, na atakayeingia msikitini basi yeye ni mwenye amani. Wa man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, na atakayeingia katika nyumba ya Abu Sufyan basi huyo ni mwenye amani. Hili ndio lafdhi la hadithi kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, lakini aliyefanya khulasa ametasarrafu mpaka katika alfadhi za hadithi, wa hadha laysa bijayyid. Wastathna min dhalik, na akavua kutoka kwenye watu hao kwenye hilo ashkhasan, baadhi ya watu akawavua kwamba hao hawamo, popote watakapokutwa wauawe, hata kama wakikutwa wamejifunika kwenye guo la Alkaaba. Hao jamaa udhia wao mambo yao yalikuwa ni makubwa zaidi. Adhul islama wa ahlahu adhima al-adha, waliudhi Uislamu na watu wake maudhi makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza kumwagwa damu zao popote pale walipo, wa in taallaqu bi astari al-Kaaba, hata kama watakwenda kung'ang'ania katika shuka lile guo linalofunikwa al-Kaaba, kwa sababu al-Kaaba inafunikwa nguo maalum. Miongoni mwa hao ni Abdullah bin Sa'd bin Abi Sarh ambaye alisilimu kisha akartad. Alisilimu alafu akartad, alafu akaanza kuzua uongo, kumzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akawa anadai kwamba katika wahi kwamba Muhammad kana yaamuruni an aktuba alimun hakim fa aktub ghafurur rahim. Anasema mimi nilikuwa nikiambiwa andika hapo alimun hakim, naandika ghafurur rahim. Kwa hiyo ilikuwa nikichanganya changanya, lakini Muhammad mwenyewe hajui kitu. Kwa hiyo alikuwa anazua uongo, amesilimu alafu akartadi, alafu akaanza kuzua uongo. Abdullah ibn Abi Sarh, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu popote atakapokutwa auawe. Miongoni mwao ni Ikrima ibn Abi Jahl, mtoto wa Abu Jahl, na miongoni mwa hao ni Safwan ibn Umayya, na miongoni mwa hao ni Habbar ibn al-Aswad, na miongoni mwa hao ni Al-Harith bin Hisham, na miongoni mwa hao ni Zuhair bin Abi Umayya, na miongoni mwa hao ni Ka'b bin Zuhair sahib Banat Suad, na miongoni mwa hao ni Wahshi qatil Hamza, katika ambao wameambiwa damu zao zimwagwe. Kadhalika miongoni mwa hao katika wanawake ni Hindu bint Utba, mke wa Abu Sufyan, na baadhi wengine watu wachache. Popote watakapokutwa wauawe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza asiuliwe mtu mwingine yoyote isipokuwa hawa. Tayib. Kwa anasema wastathna min dhalika ashkhasan, na akavua kutokana na hao au kutoka kwenye hilo baadhi ya watu, kanu shadidi al-adha ala almuslimin, waliokuwa ni wenye udhia mkubwa sana kwa Waislamu. Faqutila ba'dhum, wakauawa baadhi yao, wa aslama al-akharun, na wakasilimu wengine, wa fa'afa anhum, akawasamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam waliposilimu au wengine akawasamehe, so basi khalas, maadamu washasilimu wameona haki, wamerudi kwenye usawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasamehe wale waliosilimu. Walamma dakhala almasjida, na wakati alipoingia msikitini sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Akaamrisha kuvunjwa masanamu, yavunjiliwe mbali, allati fil ka'bati wa hawlaha, ambayo yako katika al-Kaaba na pembezoni mwa al-Kaaba, masanamu yaliyokuwa yako kwenye Kaaba na pembezoni mwake. Wakanat 360 sanama, na alikuwa ni masanamu 360. Thumma kabbaru, kisha wakakabbir. Wasalla fi maqami Ibrahim, na akaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maqamu Ibrahim. Wa shariba min ma'i Zamzam, na akanywa katika maji ya Zamzam. Thumma jalasa fil masjid, kisha akakaa pale msikitini. Wannasu haulahu, na hali ya kuwa watu wako pembezoni mwake, masahaba wamemzunguka, alaihim ridwanullah. Yantadhiruna ma huwa fa'ilun bimushriki Quraish, wanangojea ni kitu gani atakuwa ni mwenye kukifanya. Yantadhiruna, wanangojea, ma huwa fa'ilun, ni kipi kile ambacho yeye ni mwenye kukifanya, bimushriki Quraish, kwa washirikina wa Quraish. Alladhina adhuhu au adhauhu, ambao wamemuudhi yeye. Alladhina adhauhu, ambao wamemuudhi yeye. Wa akhrajuhu min biladihi, na wakamtoa katika mji wake. Wahamu biqatli, na wakakusudia kumuua. Waqataluhu, na wakampiga vita. Faqala lahum alayhi salatu wassalam, akawaambia wao Mtume alayhi salatu wassalam, ya ma'shara Quraish, enyi Maquraish, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nini mnadhania kwamba mimi ni mwenye kuwafanyeni nyinyi? Sasa mimi nishaingia Makka, nyinyi hamna nguvu tena, mimi nina jeshi, tunaweza kumkamata mmoja mmoja kutoka kwenye nyumba yake tukaja tukamchinja hapa. Sasa mnadhania mimi nitawafanya nini? Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nini mnadhania kwamba mimi ni mwenye kuwafanyieni nini? Qalu khaira akhun karimun wa ibnu akhin karim, wakasema tunadhania kheri, wewe ni ndugu mkarimu, mtoto wa ndugu mkarimu. Akhun karim wa ibnu akhin karim, wewe ni ndugu mkarimu na ni mtoto wa ndugu aliyemkarimu. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idhhabu fa antum tulaqa, basi nendeni nyinyi ni wenye kuachwa huru. Idhhabu fa antum tulaqa, basi nendeni nyinyi ni wenye kuachwa huru. Habari hii haijathibiti katika sanadi yake, njia zake nyingi zimepita, lakini hata al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi ameitaja katika Zadul Ma'ad wasakata anhu, lakini habari hii fihi ma fihi. Al-Busiri aliwahi kusema idha kana al-qatu wal-waslu lillah katika Bahr al-Khafif, tasawa at-taqrib wal-iqsa wa sawa'un alayhi fima atahu min siwahu al-malam wal-itra', katika hamzia imekuja walau anna intiqamahu lihawa an-nafs ladamat qati'atun wa jafa'u qama lillahi fi al-umuri fa arda الله منه تباين ووفاء فعله كله جميل وهل ينضح إلا بما حواه الإناء. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawasamehe baada ya kuambiwa akhun karim wa ibn akhin karim, akawaambia idhhabu fa Fa antum tulaqa, nendeni nyinyi ni wenye kuachwa huru. الدرس الثالث والأربع والثلاثون البيعة. درس 33 بيعة kula kiapo cha utiifu. خطب الرسول صلى الله عليه وسلم يوم الفتح خطبة، alihutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya fathu Makka khutba ambayo bayana fiha kathiran min al-ahkam al-islamiyya, amebainisha katika khutba hiyo mambo mengi katika hukumu za Kiislamu. Namba moja chini anasema minha alla yuqtala muslimun bikafiri, ni kutokuuawa muislamu kwa sababu ya kafir. Wala tusafiru almar'atu masira thalathata ayamin illa ma'a dhi mahram, na asisafiri, kutokusafiri mwanamke mwendo wa siku tatu isipokuwa pamoja na mahrim. Wala salata ba'da as-subhi wal 'asri, na hakuna swala baada ya asubuhi na alasri. Wala yusamu yawm al-adha, wala hapafungwi siku ya adha. Wa yawm al-fitri, na siku ya fitri, au liyosema yauma, yani fi yaumi. Thumma qala ya ma'shara quraish, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, enyi Makuraish, inna Allaha qad adhhaba ankum nakhwata aljahiliya, hakika Allah tabaraka wa taala ameondosha kwenu nyinyi yani ule mzizi wa kijahilia, kile vile tabia vya kijahilia, wa ta'adhumaha bil abai, na kujiadhimisha kwa sababu ya wazazi, baba yangu fulani na fulani. Wannasu min Adam, na watu watokana na Adam, watu wote watokana na Adam. Wa Adam min turab, na Adam watokana na mchanga. Thumma tala hadhihi alaya ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu, hakika sisi tumewaumbeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Khalaqnakum, tumewaumba nyinyi, min dhakarin, kutokana na mwanamume mmoja ambaye ni Adam, wa untha, na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukawajaalieni tukawafanyeni nyinyi ni mataifa na makabila, litaarafu, ili mpate kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu nyinyi zaidi mbele za Allah ni yule mcha Mungu zaidi. Yule anayemcha Allah zaidi ndiye atakayekuwa mtukufu kwenu. Inna Allaha alimun khabir, hakika Allah ni mjuzi mno mwenye habari, mtambuzi wa mambo. Thumma ibtada an-nasu yubayi'unahu, kisha wakaanza watu kumpa bai'a, kiapo cha utiifu. Wa ahammu man aslam fi dhalika al-yawm, na watu muhimu waliosilimu katika siku hiyo, Muawiya ibn Abi Sufyan wa Abu Quhafa walidu Siddiq. Muawiya ibn Abi Sufyan na Abu Quhafa baba yake Abu Bakar Siddiq. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana kwa kusilimu kwake. Alikuwa mtu mzima, alikuwa anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huku anatetemeka kwa hofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kama alivyosema, wajaahu rajulun la, yani baba nani, huyu ni mtu mwingine amekuja. Wajaahu rajulun yartaidu khawfan, na akaja mtu mwingine anatetemeka kwa hofu. Faqala lahu hawwin alayk, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia punguza. Hawwin kwa maana khaffif, hawwin alayka, punguza juu yako hiyo hofu, usijali. Akamtuliza. Faqala lahu hawwin alayka fa inni lastu bimalik, hakika mimi si mfalme. Innama ana ibn imra'atin kanat ta'kulu alqadid, hakika hapana vingine, mimi ni mtoto wa mwanamke ambaye alikuwa anakula nyama zilizokaushwa kwa jua. Alqadid ni allahmu almujaffaf, watu walikuwa wakianika nyama kwenye jua. Kwa Mimi ni اللحم المملوء المجفف بالشمس inaitwa alqadid, nyama inatiwa chumvi alafu inakaushwa juani. Hawakuwa na mafriza kuhifadhia nyama, kwa nyama inakaushwa inakaa muda mrefu. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mwanamke ambaye alikuwa yaakulu au taakulu alqadida, anakula nyama iliyokaushwa kwa jua. Mimi si mfalme mpaka ukawa unakuwa na hofu namna hiyo. Wa baada mubayati rijali bayahu nisau, baada ya kumpa bai'a yeye wanaume wakampa bai'a wanawake. Wa kunna yubayi'na ala an la yushrikna billahi shay'a, na walikuwa wanampa bai'a ya kwamba hawatamshirikisha Allah tabaraka wa taala kwa kitu chochote. Wala yasriqna, na wala hawataiba. Wala yaznina, na wala hawatozini. Wala yaqtulna auladahun, na wala hawatawaua watoto wao. Wala yatina bibuhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihin, na wala hawataleta uzushi wowote watakaouzua kwa mikono yao na miguu yao. Wala yasina rasula sallallahu alaihi wasallam fi ma'rufin, na wala hawatamuasi mtume sallallahu alaihi wasallam katika wema. Thumma amara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam Bilal, kisha akamwamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam Bilali an yuadhdhin ala dhahri al-Kaaba, kuadhin juu ya al-Kaaba. Wa hadha badu dhuhuri al-islam ala dhahri al-bayt al-mu'azzam, na huu ulikuwa ndio mwanzo wa kudhihiri Uislamu juu ya nyumba tukufu yenye kuadhimishwa. Thumma arsala alayhi salatu wassalamu saraya, kisha akapeleka Mtume sallallahu alayhi wasallam vikosi vya vita, vikosi vya jeshi, lihadmi asnami alqabail, kwa ajili ya kwenda kuvunja masanamu ya makabila. Fahudimat al-Uzza, likavunjwa sanamu la al-Uzza. Namba moja, sanamu liquraish binakhla qurba at-Taif hadamahu Khalid bin al-Walid, ni sanamu la Makuraishi liko sehemu moja inaitwa Nakhla karibu na Taif, alikwenda kulivunja Khalid bin al-Walid. Wa Suwa, na Suwa namba mbili nasema a'zamu sanamin lihudhail, ni sanamu kubwa zaidi la kabila la Hudhail. Yabudu an Makkah bi thalathati amyal, inakuwa mbali kutoka Makka kwa maili 3. Hadamahu Amr ibn al-As, alilivunja Amr ibn al-As. Wa Manah, na sanamu inaitwa Manah, sanamun likalbi wa Khuzaa bil Mushallal, ni sanamu la kabila la Kalb na kabila la Khuzaa katika sehemu ya Al-Mushallal. Wa huwa jabalun ala sahili al-bahri, nalo ni jabali iliyo katika ufuko wa bahari. Hadamahu Sa'd ibn Zaid, alilivunja sanamu hilo Sa'd ibn Zaid. Wa kana alayhi salatu wassalam yuqassiru as-salah, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusuru swala, anapunguza swala, muddata iqamatihi bi Makkah, muda wa kukaa kwake katika mji wa Makka. Falyuadhdhin almuadhdhin. Kuhusiana tafsiri ya wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ahdara dimaahum, aliyetangaza kumwaga damu zao. Kuna katika wao ambao waliuawa na kuna katika ambao waliwahi kusilimu. Kwa mfano Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh, baada ya kusikia habari zile akakimbia, kisha akamfuata ndugu yake akhuhu min ar-radaa ambaye ni Uthman bin Affan, ni ndugu yake katika kunyonya. Akamfuata akamuomba ampe amani, amfikishe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman radhiallahu anhu akamficha.
mpaka mambo yalipotulia, akamchukua akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alifanya ujeuri mkubwa sana huyu bwana, alisilimu kisha akartadi, alafu akaanza kuzua uongo. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ampe bai'a na ampe amani, kwanza ampe amani alafu ampe bai'a, ikawa akitaka kusogea Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia pembeni, kija hivi anaangalia pembeni. Kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali kumpa bai'a. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nilimpuuza mara ya kwanza, a'radtu anhu liyaquma ilayhi ahadukum fayadriba unqa, nilimpuuza ili apatikane mtu asimame katika nyinyi ampige upanga yule. Masahaba akamwambia, hal la sharta ilaina, ungetuashiria sisi kwamba huyu upige upanga, isipokuwa kwa macho tu. Akamwambia, akasema, la yanbaghi linabiyin an takuna lahu kha'inatan a'yun, haitakiwi kwa mtume kuwa na khiana katika jicho. La yanbaghi linabiyin an takuna lahu kha'inatun a'yun. Kwa ningefanya hivyo nikatoa ishara ya hadithi imepokea al-Imam Abu Daud katika Sunan. Ningetoa ishara ya jicho nikafinya jicho kwamba kate kichwa huyo, lakini itakuwa nimefanya khiana. Kwa hiyo nimeona nimwache tu. Kwa hiyo akakubali bai'a yake, akakubali Uislamu wake. Ikrima ibn Abi Jahli ni mtoto wa Abu Jahli, alikuwa ni adui mkubwa kama baba yake. Yeye alikimbia, lakini baadaye alipokimbia binti ammi yake ambaye ni mkewe Ummu Hakim bintu al-Harith bin Hisham akamfukuzia, akamfuata mpaka alipokuwa huko, akamkamata. Ummu Hakim naye alisilimu siku ile ya Fathu Makkah, akamrudisha akamwambia, wakimbia unakwenda wapi sasa? Rudi, mimi nakupa amani. Muhammad ni mtu karimu, tofauti unavyomfikiria wewe. Yeye alikuwa anataka atafute boti au nini avuke bahari aende zake upande wa pili. Akamwambia, ya nini kujitia katika maangamivu, na Muhammad ni mtu mkarimu. Aliporudi ikawa Ummu Hakim anakuja naye. Mtume صلى الله عليه وسلم alipomuona fawathaba qa'iman, Mtume akaruka hali ya kuwa ni mwenye kusimama, akafurahi. Akamwambia, marhaban biman jaana muhajiran muslima, karibu ewe uliyetujia hali ya kuwa ni muhajiri, hali ya kuwa ni Muislamu. Kwa hiyo hadithi imepokea Imam At-Tirmidhi katika Al-Jami'. Akasilimu Ikrima bin Abi Jahl ni katika masahaba waliofanya vizuri Uislamu wao, na ana mchango mkubwa katika futuhati al-Islamia. Lakini kabla ya hapo alikuwa na uadui, lakini Allah tabaraka wa taala akauongoza moyo wake, akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombe maghfira kwa ule uadui wote alimfanyia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwomba msamaha. Ama wengine kama Habbar bin al-Aswad, yeye alikimbia akaenda akatafuta mali akajificha mpaka Mtume kwa sema al-Jirana, akaenda akamfuata huko, akamwambia Rasulullah, mimi nilikimbia nikakusudia kwamba niende kwa Waajemi, niende zangu katika miji ya mapeshi ya huko, niende kwa Waajemi, lakini nikafikiria nikaona namna wewe ulivyokuwa mkarimu, msamehevu, nikajua mimi nikija kwako utanisamehe tu. Kwa mimi nimekuja unisamehe kwa yale yote ambayo tumekufanyia katika jahiliya. Mtume صلى الله عليه وسلم akamwambia, qad afautu anka, nimekusamehe. Kwa na huyu naye akawa amesamehewa, kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali hiyo akasamehewa. Al-Harith bin Hisham na Zuhair bin Abi Umayya Al-Makhzumi, hawa walipata himaya kutoka kwa Ummu Hani binti Abi Talib, ambaye ni binti ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni dada yake Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anha au radhiyallahu ta'ala anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akasema, alhamdulillahi alladhi hadaka, sifa njema zote za Allah ambaye amekuongoza. Ma kana mithluka yajhalu alislam, Haiwezekani kuwa mfano wako wewe ulikuwa haujui Uislamu. Kama ulikuwa unakusudia kusudia hivi, lakini si kama wewe mtu kama wewe Al-Harith bin Hisham au kama wewe Suhail bin Umayya Al-Makhzumi, eti hujui kwamba Uislamu ni haki. Kwa alhamdulillah alladhi hadaka. Ama Safwan bin Umayya, yeye naye alijificha vile vile, alitaka kujitosa baharini, lakini ibn ammi yake Umair bin Wahb al-Jumahi akaja akamkamata. Kwanza alikwenda kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akamwambia, Rasulullah, Safwan ni sayyidun fi qaumi, ni sayyid kwa jamaa zake, ukimsamehe yeye kuna matumaini pengine watu wake wengine wakasilimu. Akamwambia basi kamlete ibn ammi yako. Akamwambia basi nipe ishara ya kuonyesha kwamba wewe umenituma mimi. Mtume صلى الله عليه وسلم akampa kilemba. Kwa akamfuata mpaka akamkuta karibu anaelekea baharini, atakwenda kujitosa baharini. Akamwambia rudi bwana, twende kwa Muhammad, hana neno, utaomba msamaha, atakuombea msamaha, utasilimu, basi itakadhia itaisha. Kweli akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika dhima na amana ya ibn ammi yake Umair bin Wahb. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale, Mtume akamwambia, akauliza, ni kweli umemruhusu aje anifuate huyu? Akamwambia naam, amesema kweli. Akamwambia basi nipe muda kidogo nilifikirie hili jambo, nipe amani kiasi cha miezi minne. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nimekupa amani hiyo, anta bil khiyari fihi arba'at ashhur. Baada ya hapo akasilimu huyu bwana, ikapatikana khairi kubwa kwake yeye. Ama Hind binti Utba na yeye pia alisilimu na akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkaribisha na akamwambia, Rasulullah, wallahi ma kana ala ahli ala dhahri al-ard, na hapa kwa Allah hakukuwepo katika mgongo wa ardhi ahlu khiba'in ahabba ilayya an yadhillu min ahli khibaik, hakuna katika ardhi hii watu ambao walikuwa wanapenda zaidi kudhalilika kama ninavyopenda wadhalilike watu wa hema lako. Yani kile ile chuki nilikuwa nayo, natamani mpate madhila na tabu kubwa, mdhalilike, hakuna kama hivyo nyinyi. Lakini leo hakuna watu wa hema ambalo napenda wapate izza kama watu wako. Kwa hiyo wakasilimu na Mtume صلى الله عليه وسلم akawakubalia, na walisilimu kikweli, na athari yao ilionekana. Ka'b bin Zuhair, ardhi ilipokuwa finyu kwake yeye, akawa hapana pa kukimbilia, akaja mpaka Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akaja na ile kasida yake. Lakini pia katika kuthibiti kuna baadhi ya kauli za wanawachuoni, lakini inathibitishwa na wengi katika wanawachuoni wa sira. Banat suadu fa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda maqbulu wama suadu ghalat al-bayn idh rahalu illa aghanna ghadid at-tarf makhulu hayfa'u muqbilatun ajza'u mudbiratun la yushtaka qisarun minha wala tulu. Kasida ndefu. وقال كل صديق كنت آمله بقصيدة من الليل لا ألهينك ها أسمى لا ألهين عنك اليوم إني مشغول أسمى فقلت خلوا سبيلي لا أبا لكم فكل ما قد ها لا فقولوا ما قدر الرحمن مفعول وكل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة حدباء محمول. أقلد قصيدة hiyo takriban bait 50 na Mtume صلى الله عليه وسلم akamsamehe. Nubitu anna ar-rasula au rasul Allah aw'adani wal-wa'fu 'inda rasulillahi ma'mulu مهلا هداك الذي أعطاك نافلة القرآن فيها مواعيظ وتفصيل أو إن رسول لنور يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول Akaeleza akamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kirefu. Mtahifadhi katika watu watakaosoma adab. Inna ar-rasula la sayfun yustadha'u bihi muhannadun min suyufi llahi maslul. Bahari gani? Al-khafif, sio? Bana as-su'ad faqalbi al-yawma matbul mutayyamun ithraha lam yufta maqbul وما سعاد غداة البين إذ رحلوا لا أغن غضيض الطرف مقبول هيفاء مقبلة عجزاء مدبرة لا يشتكى منها قصر ولا طول. على كل حال قضية لكنا نمنا hiyo, نسأل الله التوفيق. Lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa fathu Makka, na ikafanywa ikafuatia baadaye baadhi ya vita kama Hunain, kadhalika baada ya hapo vita vya Taif na Autas. Ala kulli hal, fa'azza Allahu al-islam wa ahlihi. Mwaka wa 8 ulikuwa na mambo mengi sana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha.